Tunaweka mpango maalum namna ya kuvutia wawekezaji wakubwa kutoka China kuja Tanzania, na tayari jana tumeshakutana na baadhi yao, tumeshaanza kusaini mikataba, na leo Mheshimiwa Rais anakutana na baadhi ya wawekezaji wakubwa. Kwa tunaamini hii ni fursa kubwa katika maeneo yote ya maendeleo ya Tanzania, hususan katika maeneo ya uchumi, iwe ni uwekezaji, iwe ni biashara, iwe ni viwanda, iwe ni elimu, iwe ni teknolojia. Maeneo yote haya yamekuwa covered. Tunashukuru, ni mkutano muhimu, umekuwa na mafanikio makubwa sana, lakini kwenda mbele ni namna Watanzania watakavyochangamka, kwa maana ya serikali pamoja na wafanyabiashara wetu. Sisi kama serikali tumejipanga vizuri sana. Tuwaombe wenzetu wafanyabiashara wajipange, wachangamkie fursa hizi hasa za kufunguliwa soko. Ni fursa kubwa sana, na kama tutachangamka itakuwa tu ni maneno kwenye makaratasi. Wenzetu mataifa mengine 53 yanaweza kafaidika, sisi tukarudi nyuma, na kwa kweli hatutakubali, kwa sababu Mheshimiwa Rais ametuheshimisha sana. Na la mwisho nataka nichukue nafasi hii kwa kweli kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo ushiriki wake umetuheshimisha sana. Ni miongoni mwa rais wachache kabisa waliopewa fursa ya kuongea jana kwenye mkutano huu akiwakilisha kanda ya Afrika Mashariki, na ameongea vizuri sana, hotuba yake imepokelewa vizuri. Kwa ujumla wake, uwepo wa Mheshimiwa Rais katika mkutano huu umeheshimisha nchi yetu sana, na tunamshukuru. Na sisi baadhi yetu tunajisikia kwamba ni furaha kubwa na heshima kubwa kwamba tumekuwa sehemu ya ujumbe wake.
Kituo cha Uwekezaji kimevuna mambo 10 kwa ajili ya Watanzania hasa kwenye masuala ya uwekezaji. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, alifanya kikao na wawekezaji wakubwa nchini China, benki ya ICBC, Industrial and Commercial Bank of China, ambayo ndio benki namba 1 duniani yenye wateja zaidi ya milioni 800. Na benki hii kwa kupitia kongamano la China na Afrika wamekubaliana kuongeza wigo wa huduma zao watakazozitoa kwa wateja wao nchini Tanzania, lakini kusukuma pia hawa wateja wao milioni 800 kuja kuwekeza zaidi nchini kwetu. Lakini jambo la pili, tumepata nafasi ya kufanya mikutano na wawekezaji kadhaa ili kuweza kuendelea kuwavutia kuja kuwekeza nchini. Tumefanya mikutano kwenye sekta ya nishati, kwenye sekta ya kilimo, kwenye sekta ya miundombinu, sekta ya viwanda pamoja na utalii. Na hizi ni moja ya maeneo ambayo tunayapa kipaumbele kwa sehemu kubwa sana kuja kuyavutia kuja nchini Tanzania. Lakini sehemu ya tatu, tumepata muda wa kukutana na wawekezaji ambao wako Tanzania ili kutatua baadhi ya changamoto ambazo wanakutana nazo. Sisi kama Kituo cha Uwekezaji, jukumu letu ni kuwezesha na kusaidia uwekezaji kuja nchini. Lakini pia tumefanya mikutano kwa kushirikiana na wakuu wengine wa taasisi ambao wameshiriki vikao kazi hapa nchini China. Kwa mfano, kuna wawekezaji ambao wamekutana na mkurugenzi mkuu wa TANESCO ili kuhakikisha kwamba changamoto walizokuwa nazo za kufanya uwekezaji nchini Tanzania zinatatuliwa hapa hapa ambapo wamekutana katika mikutano. Jambo la nne, tumefanya kongamano la uwekezaji na kukutanisha wawekezaji 60 kutoka nchini China wenye nia ya kuja kuwekeza nchini Tanzania. Na katika kongamano hili tumenadi fursa ambazo Watanzania walituletea katika Kituo cha Uwekezaji ili waweze kunufaika na kushirikiana na wenzao kuanzisha uwekezaji nchini. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amejipambanua kwa kupitia uwekezaji kama nyenzo inayoweza kuwasaidia Watanzania kukuza vipato vyao, kukuza biashara zao, lakini pia kuondokana na umaskini. Na imekuwa jukumu letu kuhimiza makampuni kutoka kote duniani kuja kushirikiana na Watanzania ili waweze kuanzisha biashara na kukuza uchumi. Lakini jambo la tano, kufuatia makubaliano ya FOCAC 9 ya mwaka 2024, Tanzania imekuwa nchi ya kwanza kuanza utekelezaji wa makubaliano ya FOCAC yaliyoingiwa tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 2024. Siku iliyofuata Kituo cha Uwekezaji kilisaini makubaliano na Weihai City, jimbo na mji wa Weihai, ili kuweka daraja la kuvutia uwekezaji kutoka Weihai kuja Tanzania. Kituo cha Uwekezaji kitakuwa mstari wa mbele kukutana na wawekezaji wa Weihai na kuwakutanisha na wenzao ambao wako Tanzania ili waweze kufungua biashara pamoja, biashara za kwenye viwanda, biashara za kununua bidhaa nchini China kuleta Tanzania, biashara za kutoa bidhaa Tanzania kupeleka pia nchini China. Kwa hii ni fursa kubwa na ni jambo la kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwamba baada ya makubaliano ambayo wakuu wa nchi waliingia, Tanzania imekuwa nchi ya kwanza kuanza utekelezaji wa makubaliano yale ambayo tumeyaona.
Hakika sekta ya mifugo na uvuvi imekuwa ni sehemu ya mjadala mpana unaotokana na mkutano huu, na pamoja na mipango mikubwa iliyozungumzwa na Rais wa nchi ya China Mheshimiwa Xi Jinping na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini mambo mahsusi yaliyozungumzwa katika upande wa mifugo na uvuvi, ikiwa ni pamoja na eneo la ufugaji wa samaki. Tumepata nafasi kubwa ya kuzungumza na makampuni ya hapa Uchina ambayo yana uzoefu mkubwa kwenye uzalishaji wa samaki. Kwa hivyo kupitia mkutano huu, kampuni kubwa mbili ambazo zimeonyesha interest ya kuja kufanya uwekezaji nchini mwetu. Moja ikiangazia zaidi katika upande wa maji baridi na nyingine ikiangazia zaidi katika upande wa maji ya baharini, maji chumvi. Na habari njema zaidi ni kwamba wao wanataka walete technology, walete na capital kwa maana mitaji, lakini na kufanya training, kuwafunza watu juu ya namna wenzetu walivyofanikiwa. Kwa hivyo ile uzoefu wao, experience yao. Kwa hivyo sisi tumeonelea katika mjadala tuliofanya nao ni kwamba tutawashirikisha vijana wa Kitanzania, hususan wale waliopata fursa ya kushiriki kwenye programs kama za BBT, ili waweze kutumia fursa hii ya kujifunza, lakini kuzalisha na hatimaye soko ni la moja kwa moja la hapa Uchina. Na kwa kuanzia tumekubaliana tutakuwa na exchange program itakaowachukua vijana hawa kuja China na kuweza kuona na wataalamu wetu wengine namna wenzetu wanavyofanya, kwa sababu kuona ni kuamini. Nataka niseme tu kwamba kwa namna ambavyo serikali ya China imejipanga na kwa namna ambavyo mazungumzo yamekwenda, wenzetu wa China wanataka kuichukua nchi yetu katika, wanataka kutuchukulia Watanzania kama ni sehemu ya kielelezo katika mkakati wa ushirikiano, na hii ni kutokana na historia ya muda mrefu tulionayo baina yetu sisi na nchi ya China. Kwa hivyo shime wa Tanzania na tuweze kutumia fursa hii ya kuweza kuongeza thamani pia vile vile ya mazao yetu, jambo ambalo limezungumzwa kwa urefu na kwa upana sana. Nirudie tena kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutazama sekta ya mifugo na uvuvi kama ni sehemu ya kushiriki katika ziara hii, ambapo pia moja ya jitihada kubwa ni kufungua biashara za haya mazao ya mifugo na uvuvi, ikiwemo nyama ya Tanzania iweze kuja kuuzwa katika soko la Uchina.